Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Utaratibu mzuri sana umeandaliwa wa kuhakikisha kwamba kila mwana Yanga, mshabiki, mpenzi, mwanachama, mkereketwa, shabiki anaingia uwanjani, wa Dar es Salaam na wa nje wa Dar es Salaam, kwa sababu hii ni historia. Tunafahamu kabisa kwamba kila mmoja ameweka nia ya kuhakikisha kwamba anakuwa sehemu ya historia hii. Na niwaambie, wakati tunajadiliana namna ya kugawa hizi tiketi, tumejadili we mpaka majibu yakawa yanakosekana. Afisa habari akaniambia, bwana sikiliza, ikiwezekana Jumamosi twende Kariakoo pale, maana kugawa tiketi 40,000 sio kazi ndogo. Twende Kariakoo pale na begi letu na mabegi, maana sio begi moja. Fike pale sasa, jamani tumekuja nazo hapa. Alafu tunaacha mabegi sisi tunakimbia. Yaani jinsi ilivyokuwa kazi ngumu kufikiri namna gani tutagawa tiketi hizi. Kwa hiyo viongozi wetu wakaumiza vichwa. Wakasema sisi tunataka mambo makubwa mangapi? Mawili. Jambo la kwanza, atakayepewa tiketi lazima ahakikishe anaingia uwanjani. Sawa? Yaani 100%, kama labda tuseme 99 kama sio 100, watakaopewa tiketi lazima waingie wapi? Uwanjani. Hatuwezi kukupa tiketi alafu uende ukafanye dili ukauze au lazima uje wapi? Uwanjani. Hilo jambo la kwanza. Na jambo la pili ambalo pia ni la msingi, kwamba atakayekuja uwanjani awe ana nguvu za kutosha, ambaye atakuja kwa ajili ya kushangilia. Na utaratibu huo uwahusu uwe haki sawa kwa Watanzania wote, wa kike, wa kiume, wa vijijini, wa mjini, ili mradi tu ameamua kuja wapi? Uwanjani. Kwa hiyo tukaweka vipengele viwili vikubwa. Cha kwanza, tiketi zitagaiwa siku ya mchezo. Tiketi zitagaiwa siku ya mechi. Maana tunaweza tukakupa leo, ikatokea bahati mbaya umechukua tiketi hapa, ukapigiwa simu bi mkubwa anaumwa manarumango, sinabidi uende. Ikatokea dharura yoyote unaumwa, inabidi usije, si ndio? Kwa hiyo ili tuhakikishe kwamba wewe utakuwa ni sehemu ya washangiliaji uwanjani, basi tiketi hizi zitatolewa siku ya nani? Jumapili. Subiri, utakuja, utafika huko. Na kwa sababu tunataka uwanja ule ujae watu ambao umependeza vizuri kabisa, na ili upendeze siku hiyo lazima uvae jezi ya Yanga. Wewe kama ni mshabiki wa Yanga, mpenzi wa Yanga, Mtanzania mwenye kuitakia mema timu ya Yanga, kweli kweli kabisa unakosa jezi ya Yanga au basi t-shirt yoyote ya njano na kijani unakosa kweli. Wewe sasa, wewe utakuwa sio mwenzetu. Wewe utakuwa umekuja, hatutaki watu waje kutuzomea pale. Kwa hiyo wewe vaa vizuri jezi ya Yanga, ufanane na sisi wana Yanga, kwa sababu anakwenda kuweka pale historia ni Yanga na Tanzania. Sawa? Kwa hiyo njoo umependeza, ukiwa na nguvu timamu, utimamu wa mwili umekaa sawa sawa, utapewa kadi yako ya kuingia uwanjani. Niwahakikishie tu kwamba tumefanya mazungumzo ya kutosha na wenzetu wa usalama. Jeshi la polisi litasimamia usalama bila shida yoyote ile. Asitokee mtu akasema ngoja nikafanye magumashi labda mimi nipate 10, hakuna.
Ukishikwa pale sisi hatumo. Maana yake nimeambiwa kutakuwa kuna mbwa kama 300 hivi, farasi kama 70, virungu vya kutosha kabisa kuhakikisha kwamba mtu yote ambaye ataleta vurugu kwenye zoezi hilo anaishia mikononi mwa maafisa wa polisi. Kwa hiyo siku ya Jumapili amka mapema, jiandae kuanzia majira ya saa 4 hivi zoezi hilo, ugawaji wa tiketi utafanyika pale uwanjani. Unapewa tiketi yako, mlango geti la kuingia uwanjani unachoma ndani. Unachukua tiketi yako, geti la kuingia uwanjani unafanyaje? Unachoma ndani. Kwa sababu kule ndani siku hiyo hakuboi. Burudani mnazoziona hapa zitakuwa mara sijui ngapi yake. Wasanii mlioona hapa na wengine wakubwa kuliko hao watakuwepo. Zitapigwa ngoma za kuanzia mwaka 80 hivi mpaka zikifika mwaka 90, mwaka 2000 karibia mechi inaanza. Kwa hiyo hakuna kuboreka siku hiyo. Kwa hiyo wewe usione kwamba hii mapema sana, njoo mapema ili upate tiketi yako uingie uwanjani ukashangilie timu yako. Masharti hayo tu mepesi kabisa, ili asije akatokea mtu akasema bwana zile tiketi Priva, kwa sababu ule Mchaga sana alijimegea zake kama 3000 hivi akaenda kuuza. Zitatolewa hadharani kwa mfumo wa usawa. Amka, wahi, chukua tiketi yako, ingia uwanjani. Kama unaona utaratibu huo labda ni mgumu kwako, lakini ninavyoona nyie hapa hamna mtu anaoshindwa utaratibu. Lakini kwa yeyote ambaye anaona kwamba labda ni usumbufu, nafasi bado ipo, fursa bado ipo. Tiketi zinauzwa pale nyuma, ukienda makao makuu ya klabu ya Yanga zinauzwa tiketi, jinunulie mapema uje uwanjani. Lakini ukitaka zile za mheshimiwa zile, mheshimiwa wetu, mama yetu mpendwa, mheshimiwa rais na wadau wengine, zitatolewa kwa Watanzania wote kwa mfumo wa wazi kabisa na haki kabisa, kila mmoja apate fursa iliyo sawa. Cha msingi wewe ni kuamka asubuhi mapema na kuwahi pale, uchukue tiketi yako uingie uwanjani. Jamani, masharti magumu hayo? Masharti magumu hayo? Mepesi kabisa. Na si imeeleweka? Kuna swali lolote katika hilo? Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini? Kuwahi na kufanyaje? Na uvae ufanane na Yanga. Narudia tena, masharti ni mawili, kufanyaje? Na kuvaa ufanane na Yanga. Hakuna mbambamba, hakuna sini mpigie kama bwana hali simu za namna sisi hatuzipokei. Kuhusu tiketi, utaratibu ndio huo. Watanzania wote wameusikia, na hii manake hata kama unakaa Morogoro, wewe toka asubuhi, ukifika pale mapema kwa pale mbele mstari wa mbele unachukua chuma unaingia ndani. Biashara imefanyaje? Imekwisha. Sawa. Tumalizie basi, mimi siwezi kushuka bila ile ngoma ile. Twende. Twende mikono juu. Mikono, mikono, mikono kote kule nyuma kule. Twende 1 2 3. Leo, leo ndio leo. Leo kivumbi na jasho. Leo, leo ndio leo. Leo kivumbi na jasho. Asanteni.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.